Karibu Investoplot Tanzania wamekuletea mradi mkubwa sana wa viwanja vilivyopimwa vya bei nafuu. Bei zetu ni 900,000 tu. Tupo mkoa wa Pwani kupita Mbagala rangi tatu, Kongowe, Mwandege, Vikindu. Fika Vianzi mwisho wa bajaji. Nauli ni shilingi 700 tu. Vianzi ipo mbele ya Vikindu. Mradi wetu upo kilomita 6 kutoka Vikindu stendi. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji tayari yapo ndani ya mradi wetu, shule za serikali zote zipo karibu na mradi wetu, hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu, umeme umekaribia, barabara zinapitika masaa 24 bila shida yoyote. Eneo lipo tambarare, hakuna mabonde, viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Viwanja vina ukubwa wa square mita 208 kwa mita 17 kwa 14. Mauziano yote hufanyika kwa afisa mtendaji wa kijiji pamoja na hati. Hii ni habari njema zaidi, hakuna dalali. Biashara hii unanunua kwa wahusika. Tunapatikana kila siku kuanzia asubuhi saa 3 hadi saa 10 jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0765333035. Vilevile utatupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram kwa Investoplot Tanzania. Karibu utimize ndoto yako na Investoplot Tanzania.
Sikiliza niseme, ni Pasaka ya kumrudia Bwana, ni Pasaka ya kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Maisha yako nje ya Yesu Kristo si kitu. Haijalishi uwe na elimu kubwa, haijalishi uwe ni tajiri, si kitu kama huna Yesu Kristo, maana uhai wako uko ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu tunaishi, ndani ya Yesu tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Oh, haleluya! Lazima urudie Yesu kama unahitaji afya, kama unahitaji uzima, uzima katika mwili huu na baadaye uzima wa milele. Sema ninarudi. Imehubiriwa mahali hapa ya kwamba kuna hatua mbili za kumrudia Bwana. Maana Mungu alimuuliza Adamu, uko wapi Adamu? Lazima ukumbuke, lazima ukumbuke. Ni hatua ya kwanza. Nami ninasema wapo wanaokumbuka lakini wameshikiliwa, wapo wanaokumbuka lakini wapo kwenye magereza. Maana imeandikwa watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, oh, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Nimesimama kusema rudisha kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Ninajua unatamani kuacha dhambi, lakini ipo roho inayokushikilia leo inang'oka. Nimetumwa kung'oa, nimesababisha kubomoa, nimesababisha kuharibu, maana imeandikwa kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Amina. Biblia inasema yeye alimtokea Yohana katika kisiwa cha Patmo. Yohana alipomwona, oh, alianguka chini akawa kama mfu. Yesu akamshika akamwambia Yohana, mwanafunzi niliyekupenda, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Tazama, nalikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Leo kuzimu inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Walioshikiliwa njoo kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Sikiliza nikwambie, juu ya msalaba Biblia inasema alisema imekwisha. Biblia inasema akautoa uhai wake, na pazia la hekalu likakatika vipande viwili kutoka juu hata chini. Ni nani anayekuzuia? Ni nani anayekuzuia? Ni nani anayekuzuia? Oh, kila kizuizi kinaondolewa, hilo pazia linakatika. Sema pazia funguka. Sema pazia funguka, maana imeandikwa. Sasa tuna mamlaka ya kupangia patakatifu kwa damu ya mwana.
Msalaba akasema Wahehe wataingia, atasema Wachaga wataingia, Waha wataingia, walio maskini wataniona, ambao wamekataliwa watakuja kuleta mashtaka yao, wenye magonjwa watasimama mbele yao. Oh, ingia, haleluya! Pazia limeondolewa, kizuizi kimeondolewa.
Oh, haleluya!